Tunafanyaje huyu Vashti? Wanasema waliokaa pale hajamwaibisha tu yeye, na sisi sote wanaume tumeaibika. Sikiliza, kuna mambo wanawake mkifanya mnawaibisha wanaume. Wanaume tumeaibika. Alafu sasa unatengeneza ni sababu wengine wakiona hiyo tabia unawalisisha, wakasema hawa wanawake wengine wakisikia hii tabia ya Vashti, wakisikia maana yake hata wanawake zetu watatudharau kwamba inawezekana ukiitwa unagoma kama Vashti, ukiambiwa hivi kama Vashti. Sasa dawa ya kuikomesha tufanyeje? Asema huyu aondolewe, atafutwe mwanamke mwingine aliye mwema. Weka kwenye madhabahu. Haleluya, aliye mwema kuliko yeye. Bwana Yesu, sikiza nikwambie, ni kwa sababu ndoa, nimesema ndoa zingine kwa sababu ya ulokole zinakamatwa kwa sababu ya ulokole, lakini ingekuwa mataifa, sikiliza, yuko Esther mwema kuliko wewe. Usikae kwenye ndoa unalingalinga, yuko Esther mwema kuliko wewe. Sasa wengi wanachukulia poa kwa sababu ukifunga ndoa Kikristo ni kwa sababu hamna kuachana, ni kwa sababu ndoa umeshikilia kwenye kichwa chako. Wewe unamfanyia mwanamume anavyotaka. Sikiliza, lakini yuko mwema Esther. Yuko Esther mwema asiyoumiza, mwenye kutii, mwenye kusikia. Unajua mtu mwingine, mtu anaweza akaishi na mke wake, akienda kwa rafiki yake kutembea, anaona mke yake ndani mwake anasema, wow, ningepata mke kama huyu mwema, lakini sio mke wangu mimi, ngumi jiwe, kununa kununa. Yaani kukasirika yeye kitu kidogo tu kakasirika kuanzia jana mpaka kesho kutwa. Hata Biblia yenyewe inasema usiwe na hasira mpaka jua lichwe, lakini wewe hasira imekushika. Mwanamke ni pambo, mwanamke ni pambo, mwanamke ni furaha ya mwanamume. Mwanamume amehangaika anataka kute furaha nyumbani, akuta manuno, umenuna kisa kachelewa. Zote mhudumie maji, kila kitu mhudumie. Alafu nenda, mume wangu mbona umechelewa leo? Atakupa, bwana nilichelewa, nilipitia pale, kilitokea hiki, gari liliharibika, foleni ilikuwa kali, kuna gari njiani ilipata ajali. Si unajua sasa hivi unaweza ukatoka hapo Boko ukawa kuna foleni kubwa hapo. Haleluya. Foleni kubwa, mtu hapa hapo Boko akafika saa 6. Wewe unajua kenda hapa kwenda nje, umenuna. Mwenzio kachoka kutwa nzima, amekutana na foleni kaka kwenye gari kashikilia bomba hivi, kafika saa 6 kachoka, uchovu juu ya uchovu, nyumbani akute furaha, umenuna. Akili zako tu ziko kwa ajili ya kuwaza tu ujinga ujinga. Kama angetaka ujinga angekuchukua wewe, angekuweka ndani. Amekuwa yeye ameachana na wengine, amekuona wewe ndio furaha yake. Bwana Yesu asifiwe. Amekuona wewe ndio furaha, amekuweka ndani, hana mwingine. Angewataka wengine, angewafuata wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hii ni shida nikwambie, yaani nikwambie shida. Yaani wanawake hata anene kwa lugha, hata awe nabii, lakini swala la wivu, unabii anaweka pembeni, maono anaweka pembeni. Wewe si unaona? Wewe si uombe basi. Mungu, mke wangu, mume wangu alikuwa wapi? Nifunulie basi Mungu. Lakini pamoja na kuwa muonaji, muombaji, lakini kwenye mahusiano wivu anaweka huduma pembeni. Simuulize Mungu, Mungu, huyu mume wangu alikuwa wapi? Fumba macho, Mungu atakuonyesha anavyoaswa, ili ukija umheshimu, mhurumie, umvue shati. Haleluya. Shati lake avuliwe, umchue mgongo wake, uchukue maji mkandekande mgongo, mwenzio ameumia. Haleluya. Lakini wewe unamwongezea maumivu, maneno umenuna, na mwenzio na maumivu kachoka, mgongo wote unamuuma, mbavu zinamuuma, mikono inamuuma, akute furaha nyumbani, furaha hakuna.